Karibu kwenye ulimwengu wa simulizi. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Abdulrazak Gwota. Anza kwa kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Mtiga Abdallah ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali na za kusisimua. Leo tunaufungua ukurasa wa simulizi ya historia na rekodi za tangu kuanzishwa kwa timu ya mabingwa wa nchi, Simba Sport Club. Simba ndio klabu ya kwanza nchini kuvaa viatu kwenye mpira wa miguu. Simba ndio klabu ya kwanza nchini kupanda ndege kwenda kwenye mashindano, na Simba ndio klabu pekee nchini Tanzania iliyoweka rekodi ya kutoa taji la ubingwa mara 5 mfululizo. Historia ya klabu ya Simba ina simulizi ndefu na nyingi sana za ubabe uwanjani na hata mfumo na uundwaji wa timu ya Simba Sport Club tangu enzi iliyopita. Klabu ya Simba ya nchini Tanzania ilianzishwa mnamo mwaka 1936 ikiwa ni miaka 84 iliyopita katikati ya jiji la Dar es Salaam Kariakoo. Kwa sasa makao makuu ya klabu hii ipo mtaa wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Klabu ya Simba kabla haijajulikana kwa jina hili la sasa hivi kama Simba Sport Club ilipitia katika zama za kuitwa majina tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti vya uongozi. Mnamo mwaka 1920 mji wa Dar es Salaam ulikuwa na vitongoji vinne. Miongoni mwa vitongoji vilivyokuwepo enzi hizo ni kitongoji cha Kisutu, kitongoji cha Kariakoo na kitongoji cha Mission Quarter. Ilipopita miaka 20 baadaye, yaani mnamo mwaka 1940, mji ukaanza kupanuka na vitongoji vikazidi kuongezeka. Ndipo vilipoongezeka vitongoji kama kitongoji cha Magomeni, kitongoji cha Ilala, kitongoji cha Keko na kitongoji cha Mtoni. Kadri mji unapozidi kuongezeka, ndipo uchumi ulipokuwa unakuwa kwa kasi na kupelekea mabadiliko makubwa ya kisiasa. Hali ya uchumi na hali ya kisiasa ilipozidi kukua, ndipo vijana wa Kiafrika walipojikusanya pamoja kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Vijana waliojikusanya pamoja walifanikiwa kwa sababu watu walikuwa wakiishi kwa ujamaa na ukaribu sana enzi hizo, kwa sababu mji ulikuwa ni mchanga, yaani ndio ulikuwa ndo kwanza unaanza. Timu hiyo ilikuwa ikimilikiwa na shirika la bandari lililokuwa likijulikana enzi hizo kama Tanganyika Landing and Shipping, kwa sababu wachezaji walikuwa wafanyakazi wa shirika hilo. Shirika hilo baadaye likabadilishwa na kuitwa East African Cargo Handling na likabadilishwa tena jina na kuitwa Railways and Harbours, na sasa linajulikana kwa jina la Tanzania Port Authority. Japo kuna baadhi ya maandiko yanakanusha kuwa timu ya kwanza ya Waafrika nchini ilimilikiwa na bandari ya Tanganyika Landing and Shipping, bali vijana wa enzi hizo ndio walikuwa wakifanya kazi ya ukuli bandarini na baadhi walikuwa kama watumishi wa serikali. Vijana hao walijiita New Strong. Walianzisha timu yao ya mpira kwa sababu enzi hizo kulikuwa na timu nyingi za mpira za watawala, ambapo Waafrika walikosa nafasi na hawakutaka kuwa chini na kutawaliwa, ndipo wakaanzisha timu yao ya mpira. Lakini pia enzi hizo zilizaliwa timu nyingine za mpira za wazawa kama Ilala Staff iliyoundwa na wakazi wa kitongoji cha Ilala. Kipindi hiko kulikuwa na ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Football Association, ambapo ilijumuisha timu za mpira kama Arab Sports iliyomilikiwa na Waarabu, Aga Khan Club iliyokuwa chini ya wazungu wa Aga Khan, Tanganyika Railways iliyomilikiwa na shirika la reli enzi hizo, Government Service ilikuwa ni timu ya idara za serikali, na Government School iliyomilikiwa na shule za sekondari na nyinginezo. Ligi hiyo ilikuwa na mwitikio mkubwa sana kwa sababu wazawa wengi ni wa Afrika na walikuwa wanazisapoti sana timu zao za Kiafrika. Hivyo ikapelekea timu za wazawa kuwa na mwitikio mkubwa uwanjani tofauti na wengine. Muda ukapita na siku zikazidi kusonga. Waafrika wenyeji waliamua kuanzisha ligi ya kwao wenyewe. Ligi hiyo iliitwa African Football League Association. Walidhamiria kusimama imara katika mchezo wa soka na walipata hamasa na nguvu kubwa kutoka kwa Waafrika wenzao kama ilivyo kawaida. Kwa mara ya kwanza timu hiyo ilishiriki ligi hiyo mwaka 1933 na timu hiyo ilikuwa na maskani yake barabara ya Ukami, Mtaa wa Kariakoo na ilishiriki ligi kwa mara kadhaa, na ilipofika mnamo Oktoba 22 mwaka 1936, mzozo mkubwa ulizuka kwenye timu hiyo na kupelekea mpasuko mkubwa. Sababu zilizopelekea timu hiyo ya vijana New Young kugawanyika ni kutoridhika kwa baadhi ya viongozi na wachezaji kwenye timu na kuamua kujitenga, pia kushika mkia kwenye msimamo wa ligi na kushuka kutoka katika daraja la pili hadi daraja la kwanza, pamoja na uendeshaji mbovu wa timu na kuzitumia vibaya hela za timu. Japo kuna baadhi ya wasomi na wadau wa mpira huamini kuwa mgawanyiko wa timu iliyoasisiwa na vijana wa enzi hizo New Young iligawanyika kwa sababu ya mkoloni wa Uingereza ambaye ndiye alikuwa mtawala enzi hizo. Aliogopa kwa jinsi wa Afrika walivyokuwa na umoja. Ni dhahiri ilionekana kukua kwa kasi, hivyo wakaamua kutengeneza hila za kuwatenganisha vijana wa enzi hizo. Mkoloni alihofu kwamba wazawa wakiendelea kukusanyika na ligi yao na ligi yao ikikua, huenda wa Afrika wangeanzisha sekeseke la kudai uhuru. Hivyo basi ndipo mbinu zikatumika kuisambaratisha ligi hiyo pamoja na timu zilizoshiriki kwenye ligi hiyo. Serikali ya mkoloni enzi hizo ilimwagiza aliyekuwa meya wa mji na ahakikishe kuwa ligi hiyo ya wazawa inaotambawa. Hakika dua la kuku halimpati mwewe. Ligi hiyo bado iliendelea na kupelekea serikali ya mkoloni kuchafukwa na kuamua kumwondoa meya huyo. Kisha wakamkabidhi kazi hiyo ya kuziangamiza timu za wazawa pamoja na ligi yao. Meya mpya waliomuweka enzi hizo alitambulika kwa jina la Muhsin. Bwana Muhsin alipoingia madarakani, aliwasoma vizuri wa Afrika, kisha akaweka mbinu mpya mezani. Alikuja na kanuni ya divide and rule, wagawe na watawale. Ndipo alipoanzisha hila za kuwachonganisha na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Viongozi na wachezaji waliojengua kutoka kwenye timu ya New Young walianzisha timu iliyoitwa Stanley FC mwishoni mwa mwaka 1936. Makao makuu ya timu hiyo ilikuwa katika barabara ya Uhuru na Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Waliita Stanley FC kwa heshima ya aliyekuwa mtendaji mkuu katika serikali ya Uingereza aliyesimamia utawala wa Uingereza enzi hizo. Ilipoasisiwa timu ya Stanley FC, viongozi na wachezaji wa enzi hizo walipania kuwaonyesha wenzao waliobaki kwenye timu ya New Young kuwa wao wamejipanga na hawatorudia tena makosa yaliyotokea. Baadaye viongozi walikaa na kuamua kubadilisha jina kutoka kwenye jina la mwanzo lililojulikana kwa jina la Stanley FC na kuiita jina la Queens, wakimaanisha malikia, na jina hili lilidumu tangu kuanzisha kwa klabu hiyo mwaka 1936 hadi mwaka 1948 ambapo timu ilifanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza. Wazee na viongozi wa timu wakaamua kubadili tena jina la timu hiyo na kuiita Eagle of Night au Eagle. Walitumia jina hilo wakiwa na maana ya kuwa timu yao ni sawa na tai, kwa sababu tai muda mwingi hupaa na kuzunguka angani. Hivyo basi timu hiyo itaelea na itabaki kuwa juu mawinguni, itabaki kuwa kileleni. Baada ya kuona dhihaka na kebehi zimezidi kutoka kwa watani wao wa jadi New Young, ambapo leo hii ndiyo Yanga Sport Club, wakaamua wabadili tena jina. Alikadhalika jina la Eagle nalo halikudumu sana, lilikaa kwa muda mchache na kubadilishwa kuwa Dar Sunderland. Walijiita jina hili kutokana na kufanya vizuri kwa klabu ya Sunderland ya England iliyotwaa ubingwa miaka hiyo. Na hiyo ndiyo sababu klabu ya Simba mpaka hii leo wanatumia jezi nyekundu au alama nyekundu katika timu yao, wakiwaiga machampioni wenzao wa London. Ningependa nikujuze vitu vichache ambavyo pengine huviwezi kuvipata kabisa sehemu nyingine. Klabu ya Simba ndio klabu ya kwanza nchini kucheza mpira wa miguu huku wamevaa viatu, na hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1938, hali ya kuwa vilabu vingine nchini bado walikuwa wakilisakata kabumbu pekupeku. Pia klabu ya Simba ndiyo klabu ya kwanza kuvaa jezi rasmi kwenye mechi zao, na walifanya hivyo mnamo mwaka 1951, na walipojiri mwaka 1960, klabu ya Simba ndiyo ilikuwa klabu ya kwanza nchini kupanda ndege, na walipanda ndege walipoalikwa kwenye sherehe za Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia.
Baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961, kisha miaka minne baadaye kulianzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa. Yaani ligi hiyo ilishirikisha timu zote za bara na visiwani, na timu ya Dar Sunderland wakati huo ndio iliweka historia ya kuwa timu ya kwanza kutoa taji hilo la ubingwa wa nchi mwaka 1965 na kufanikiwa kulitetea tena taji hilo mwaka 1966. Jina la Dar Sunderland lilikufa na timu hiyo ikabadilishwa tena jina na kuitwa Simba Sport Club mara baada ya aliyekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa wakati huo hayati Abeid Amani Karume kuwashauri kubadili jina hilo lililokuwa na maudhui ya kikoloni. Mnamo tarehe 31 Julai mwaka 1971, klabu ya Simba ilikuwa ndiyo klabu ya kwanza nchini kumiliki jengo la kwao wenyewe, jengo lililopo kitalu namba 6 pale mtaa wa Msimbazi. Na miaka ya zamani wale wachezaji waliokuwa wanatokea nje ya nchi walikuwa wakiishi katika jengo hilo. Tangu kuzaliwa kwa jina la Simba Sport Club mnamo mwaka 1971, iliwachukua miaka miwili kulitoa tena taji la ligi daraja la kwanza, na walifanya hivyo tena mnamo mwaka 1973. Mwaka 1974 klabu ya Simba iliandika historia ya kuwa klabu ya kwanza nchini kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Kipindi hiko klabu ya Simba iliweza kuitoa Linare FC ya nchini Lesotho katika raundi ya kwanza kwa kuizaba magoli 3-1 katika mji wa Maseru. Katika mchezo huo magoli ya Simba yalifungwa na wataalam kama Adamu Sabu katika dakika ya 44, kisha goli la pili likafungwa na Haidari Abeid dakika ya 85, na goli la tatu lilitiwa nyavuni na Abasi Dilunga katika dakika ya 86. Kwenye mchezo wa marudiano uliopigwa hapa nyumbani katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 1974, Simba Sport Club ilifanikiwa kushinda tena magoli 2-1, magoli yaliyofungwa na Kesi Manangu katika dakika 29, kisha Saad Ali kufunga bao la pili katika dakika 61. Kisha raundi ya pili iliweza kuitoa timu ya jeshi la Zambia iliyojulikana kama Zambia Army na kufanikiwa kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Zambia Army, klabu ya Simba ilifanikiwa kushinda magoli 2-1. Magoli ya Simba yaliwekwa kambani na mafundi Adam Sabu katika dakika 40 na goli la pili lilifungwa na Abdallah Kibaneni. Na katika mchezo uliofuata marudiano, Simba ilifanikiwa kushinda goli 1-0 na walifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Kisha katika hatua ya robo fainali Simba ilicheza na kufanikiwa kutoa timu ngumu na kisiki Accra Hearts of Oak ya nchini Ghana. Kwenye pambano hilo la robo fainali lililopigwa siku ya tarehe 31 Agosti mwaka 1974 katika jiji la Accra, Simba walitoka kifua mbele kwa kuchomoza na ushindi wa magoli 2-1. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Abdulrazak Gota. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kumfollow mwandishi wa simulizi hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Abdulrazak Gota. Nami ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram pia, natumia jina hilo hilo moja, Mtiga Abdallah the Real Deal.